Okay, sawa, tunasonga mbele na tunatazama taarifa nyingine ambayo kwa sasa nayo inashika hatamu ni kuhusiana na usajili ambapo tayari dirisha dogo limefunguliwa kuanzia tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza hadi tarehe ya 30 ya mwezi wa kwanza ambapo mtu yoyote ama mchezaji yoyote anaruhusiwa kutoka timu moja kuelekea timu nyingine, lakini kwa kufuata utaratibu na maelewano ya baina pande zote ama timu zote mbili, lakini kuwasilisha usajili wake sehemu husika ambapo inastahiki kuwasilishwa usajili wake. Lakini kwa sasa tuelekee pale mitaa ya Twiga pamoja na Jangwani yalipo maskani ya Young Africans, ambapo kuna baadhi ya wachezaji ama nyota wanatajwa kuachana na kikosi hicho, pengine kupewa ama kutolewa kwa mkopo, lakini wengine huenda mambo yakawa yameishia hapo. Mmoja wa wachezaji hao ni pamoja na Andy Boyeli ambaye alikuwa mshambuliaji, alikuja pale, ametajwa sana kuachana na kikosi hicho cha Young Africans. Lakini nje na hapo ametajwa Celestine kuwa pengine akapatiwa timu nyingine ya kwenda kutumika. Nje na hapo pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Bala Conte, naye ametajwa kwamba ataachana na ama atatolewa kwa mkopo. Sasa mambo yakoje hapo? Je, hawa wachezaji wakati Yanga inafanya scout ya kuwaleta kwenye dirisha kubwa ilikuwa imekurupuka ama ilikuwaje? Lakini usisahau pia Mamadou Doumbia naye ametajwa kutolewa kwa mkopo kuelekea Singida Black Stars. Hii imekaa vipi? Damiano Haule niko naye hapa, tunazidi kuchakata na kuangalia kwa uzuri maswala haya ya kimichezo. Damiano, tuzungumze hapo.
Naam.
Mamadou Doumbia, Celestine Ecua, tunamzungumzia Andy Boyeli, tunamzungumzia vile vile mchezaji mwingine ambaye ameingia kwenye dirisha hili dogo ambaye dirisha kubwa ambapo Yanga anataka kumtoa kwa mkopo.
Mm. Mm.
Wachezaji hao ambao nimewataja na wengine ambao pengine wakaondoka.
Na Kante pia. Conte.
Barakonte of course, Barakonte yes, ambaye pengine akaachana na Young Africans.
Mm.
Yanga walikurupuka ama Yanga wamefeli wapi? Kwa sababu ni muda mchache hapa. Je, ni muda huu sahihi kwa mchezaji kumhukumu kwamba amefeli?
Unajua mpira bwana ni mchezo ambao tuseme yani ni mchezo ambao ni kama kamari fulani hivi.
Yeah.
Yaani unajua una beti, sio?
Una bet, yeah.
Yes, hapo imekaa vizuri zaidi.
Ndio.
Mpira ni kama una beti. Unaweza ukamsajili mchezaji akiwa anafanya vizuri sana katika kikosi chake cha mwanzo, sio?
Yeah.
Lakini akaja kwenye timu yako akawa afanye vizuri 100% zile ambazo ulikuwa unawaza au unatamani iwe hivyo.
Hafanyi vizuri. Yeah.
Ukiangalia baadhi ya wachezaji, na tulishawaona wengi sana, baadhi ya wachezaji wanahama kutoka timu zao kwenda timu nyingine, wana perform vizuri sana.
Yeah.
Kuna wengine wanahama vizuri kabisa, lakini wakienda kule kiwango chao kinadorora, hakiwi kile ambacho kilikuwa timu yake ya mwanzo.
Yeah.
Nadhani muda mwingine watu wanaweza kawa na kurupuka au labda ni ufinyu labda wa kufanya survey research ile ya umakini zaidi. Watu ambao wanafanya hiyo tunasema maagent ambao wanakuwa wanafanya hiyo scouting, ambayo hiyo scouting inahusisha si kipindi tu cha usajili au labda kuangalia video za YouTube. No, unatakiwa ufanye kipindi unatakiwa ufanye scouting kipindi cha muda mrefu, almost kuanzia miezi 3 na kuendelea, ili umjue mchezaji anafiti wapi akija katika kikosi changu.
Yeah. Sio mchezo mmoja tu.
Sio mchezo mmoja, yani kwamba leo umemwona tu tayari. No, mpe time, muangalie anaweza akafit wapi katika kikosi changu.
Ndio.
Lakini pia kwa upande mwingine ninaweza nikaa ninawaelewa viongozi wa Young Africans, mashabiki pia na wanachama, kwamba kwa wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha kubwa tulitegemea tutawaona katika ligi yetu wakiperform vizuri, na and of course kwao pia walifanya hivyo wakati wa kwenye ligi zao huko.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kuchelewa kufanya maamuzi kuwapiga panga kwao, nadhani ni kuwapa muda zaidi ya kuweza kuwaona. Kuna baadhi ya wengine wana kama Kouma, yeye hajapewa panga lolote. Yeye atakuwa katika mpango wa mwalimu kwa muendelezo zaidi, kuangalia kiwango chake, je kitaongezeka ama la. Lakini kwa wengine hawa ambao umewataja kina Conte, Boyeli na wengine ambao wanahusishwa kuondoka Young Africans, hata wengine kwa mkopo, nadhani mazingira ya ligi yetu hayakupi 100% kwamba ukija tu lazima ukopi uendelee na kile ambacho watu wanakitarajia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kutateke time. Lazima utakuwa na ule muda wa kuzoea mazingira, wa kuzoea watu, wa kuzoea wachezaji wenzako, uongozi, kila kitu. Ukimwangalia mtu anavyopokea mpira kama Conte, Kouma, ukimwangalia tu the way jinsi anavyo receive mpira, unaona hapa kabisa kuna mali, lakini Kinachokuja kutokea baada ya pale ni vitu viwili tofauti, sio?
Yeah. Yeah.
Tumeangalia mechi zao nyingi sana wachezaji hao wapya ambao wamesajiliwa na Young Africans, lakini hauoni yale matokeo yale ambayo tulitamani tuyaone. Kwa hiyo inawia vigumu hata kwa viongozi kuweza kuwatetea, na mimi pia wananipa wigo mgumu sana kuweza kuwasemea kwa sababu kwa muda kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi ni miezi mingi sana ambayo imepita, sio?
Minne mitano hivi.
Yes, inafika miezi 5.
Yeah.
Lakini ukimwangalia mchezaji ambacho anakifanya uwanjani ni vitu viwili tofauti. Na kuna mchezaji kama Ekua. Ekua alikuwa anapata nafasi kila game, game after game anapata nafasi. Lakini kuonyesha kile kiwango, unaona kabisa ni mchezaji mzuri, lakini maamuzi yake ndio yanakufanya wewe kutomwamini na kutompa first priority ya kuweza kumselect katika first 11 yako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaelewa viongozi, nawaelewa pia wadau wa soka, kitu ambacho wanakisema na wakizungumza kwa wachezaji hao kutofanya vizuri ni moja ya sababu ambazo pia wachezaji wanaweza wakasema sisi kutokana labda na mazingira, labda kutokana na watu ambao tumekutana nao hatujaweza kukopa. Lakini nikupe tu tafiti chache.
Yeah.
Fiston Kalala Mayele wakati anasajiliwa na Young Africans, msimu wake wa kwanza tu alifanya vizuri. Lakini Stephane Aziz Ki msimu wa kwanza alifanya vibaya, hakuna asiyejua hicho kitu.
Yeah.
Msimu wa pili akawaka.
Akakopi mazingira akaendana nayo.
Yes. Kwa hiyo unaona ni maisha ya kimpira, sometimes yanaweza yakakushangaza kwamba mchezaji huyu mbona haonyeshi hivi, lakini muda unavyozidi kwenda anaweza akaonyesha kile kiwango ambacho wengi wanakitarajia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji ambao walisajili ni watu kweli kweli, fitness yao ni 100%, lakini linapokuja swala zima la kufanya maamuzi katika mechi kubwa au labda mechi ndogo, 100% hakupi hicho kitu. Kwa hiyo ndio inakuja inatengeneza maswali mengi, wadau wa soka pia wanajiuliza, mashabiki na watu wengine pia wanakuwa wanapata maswali mengi kwamba kwa nini mtu aingie katika mfumo wa mwalimu. Lakini nadhani tukiwapa time tunaweza tukaona vipaji vingi sana kutoka kwao.
Cha mwisho kabisa hapo kwa ufupi, Lassine Kouma, kitu gani anacho cha ziada ambacho kinawafanya Yanga wambakize? Ukijaribu kuangalia pengine wanatumia kigezo cha kwamba viungo pale katikati wanaweka tahadhari kwamba pengine huyu akapata changamoto, mshawatoa wote ama imekuwaje ikawa shida. Tunaona Mudathir Yahya afya yake muda mwingine inakuwa hivi na hapale, mambo yanakuwa mengi. Kouma kitu gani cha tofauti hasa ambacho yuko nacho, na je, ataendelea kupata namba?
Ukiwasikiliza viongozi wao wanasema wamempa nafasi.
Okay.
Wanazidi kumwamini, wanampa nafasi kuendelea kubakia pale. Lakini ambao tumewaorodhesha hapa, Conte Boyeli naye pia ameambiwa kwamba mkataba wake mkopo nao umekwisha, anapewa mkono wa kwaheri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawaelewa viongozi kwamba wanahitaji mtu ambaye atawapa matokeo katika mechi ambazo wao wanahitaji matokeo. Mchezaji mkubwa siku zote anafanya vitu vikubwa katika mechi kubwa. Sasa haiwezekani ukasajiliwa na timu kama Young Africans and then ukawa bado hauonyeshi kile kitu ambacho walimu, viongozi wanakihitaji.
Wanakitaka, ya.
Kwa hiyo wao wanaamini watakupa miezi 2 mpaka 3. Baada ya hapo nadhani uvumilivu unaweza ukawashinda. Lakini pia kwa timu ambayo imeongoza kuwa na uvumilivu zaidi, mimi nadhani Young Africans wana uvumilivu mkubwa sana. Stephane Aziz Ki mwanzo hajaaminiwa, lakini mwaka wa pili, msimu wake wa pili akafanya vizuri na akaondoka pia na tuzo nyingi sana. Sasa hivi kwa Wydad Casablanca ametokea Young Africans. Kiungo bora, mshambuliaji bora, na alikuwa katika kikosi bora pia cha msimu. Kwa hiyo ni wachezaji pia ambao msimu wao wa kwanza wakufanya vizuri, lakini kadri muda unavyozidi kwenda wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wanaaminiwa waendelee kuonyesha na kuthibitisha kwamba yes, nilistahili kuwa hapa Young Africans.
Bana Damiano, shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Kemgongo TV ambao umetufuatilia vizuri ndani ya Sport, naamini kabisa umeweza kujua na kufahamu mengi. Lakini wewe vipi kwa upande wako, unatuambia nini hasa, ama komenti yako ni ipi? Maoni yako ni yapi hasa? Wachezaji hawa wametosheka ama wapewe muda zaidi kwamba kuendelea kujifua pale ama kuongeza nguvu zaidi pale Young Africans? Unaweza ukatuambia kwenye comment na sisi tuwaisoma. Hatuna la ziada zaidi ya kutakia tu utazamaji mwema na kuendelea kufuatia taarifa zetu. Kwa niaba ya mwenzangu Damian Haule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka, mimi ni Chazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.